Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana tukutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Diva the, sorry, kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ameandika makala ndefu kwenda kwa Diva the Boss na akamwambia kwamba unaenda kupigwa na kitu kizito muda si mrefu, maana mimi huwa sishindwi kitu. Unaniambia mimi nipambane na vizee vyangu wakati wewe mwenyewe ni mzee ushazeeka, alafu mpaka na mayai yameshakauka, halafu unakuja kuniongelea mimi dada wa taifa. Kaa kwa kutulia kabisa na ukae kwa password. Maneno ambayo ameweza kuandika mwanadada Mange Kimambi kwenda kwa Diva ni mengi sana. Ni mengi kweli kweli. Hapa nitakusomea haraka haraka ujumbe huu, halafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Watu wengi naona wakisisitiza kwamba Diva the Boss inabidi apate mshauri, mtu wa kumshauri masuala ya saikolojia. Inaonekana hayuko sawa kabisa. Mwanamke kama huyu kuonekana hivi, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kinamsumbua kweli kweli. Mange Kimambi ameweza kumposti picha, ameposti picha ya Diva na akaja kusema kwamba mama mwenye sura 10,000 usijimalize Diva, na kuita mara tatu, usijimalize Diva. Mimi sijawahi kushindwa issue yoyote. Mama wa face up, mwanamke mwenye sura 10,000, mwanamke asiyejiamini Tanzania nzima, mwanamke asiyejikubali Tanzania nzima. Unawishi uweze kuonekana kama hizo filter, yani una act as if mimi najali kama uko na huyo mganga wako or not. My dear, this is not personal. Hii ni ajira yangu. Mimi kufuatilia maisha ya watu ndio kunanipa kula, ila sio kwamba I personally care about what you do. Juzi nilikwambia ingia live na mganga wako saa 7 usiku. Nilikuwa na maana yangu kukwambia saa 7 usiku, ila nini kilitokea? Umekuja kuingia live saa 10, saa 10 na ya TZ tena unajiexplain. Jamani, sikuangalia saa, nilipitiwa tu, nilisahau tu muda. Tena mlikuwa wakavu na tena hiyo hiyo live sikuona cause nilichoka kusubiri. Next time nikikwambia ingia live muda fulani, fata maelekezo na kuwa najua nachosema. Huyo mtu alikuwa Mbweni, kaamka usiku kule Mbweni, akaaga anaenda msikitini, ndo ulipompata pale. Ila agreement yetu ilikuwa ni saa 7 usiku, alisubiri muda wa kuswali ili apate kutoroka Mbweni. Eti nikatafute wazee wenzangu. Ka mimi na wewe nani mzee? Hizo editing za face up ndo zinakufanya ujione wewe ni kijana. Mimi na wewe wote ni wazee, huoni hata mayai yako yamekauka? Diva ni hivi, mimi kama sina bomu la nyuklia la kumpa mtu naonaga hata uvivu kuchambana naye. Sasa ni hivi, tulia, nitakaporudi na kufinish kabisa, usibonyeze kidude Diva, tulia. Yani Diva ni zero brain wewe, mpaka huruma. Hivi huwa unajisikiliza interview zako ukifanya hivi? Ushawahi kujisikiliza we mwenyewe? Ngoja nikutonye shogangu. Unakaribia kupigwa na kitu kizito shogangu. This time utafungua GoFundMe. Yaani sio tena kuchangisha vipesa vidogo vidogo. Utaomba msaada watu wakusaidie kabisa. Yaani utafungua GoFundMe. Unasema kwamba huyu mwanamke akili kwa kweli imeanza kuona hayuko sawa kiakili. Ameshavurugika na akili haimo kichwani. Pole yake jamani, tuendelee kumpa pole maana anakuelekea ni pabaya. Diva anahitaji counseling nyie, sio kawaida. Mtu na ajira yako unapambana na mwanaume ambaye hana msaada wowote kwako. Mimi siwezi kwa kweli kwa upande wangu. Wanasema kwamba jamani, Diva, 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 Diva nakuita mara tatu mdogo wangu. Kweli wewe inaonekana una shida sasa hivi, sio bure. Jitahidi basi uweze kuweka mambo yako sawa na upunguze hizi aibu zingine ambazo unazipata. Wasema kosho gangu anamaanisha bora mme kalala na mwanamke bila ndoa, lakini afadhali hajamuoa. Wasema kwamba ila Diva akajivika mabomu da, huku anachambana na Mange, kule anachambana na Dida, sijui wote atawaweza. Wasema kwamba kwa hivyo kwani alivyojionaga wa maana sikutegemea atakuja kutundika mambo yake mtandaoni baada ya kuachwa na mwanaume. Wasema wote wanaomsema sio mzima hivi. Umewahi kukojoleshwa na mwanaume ambaye hakutaki au mnaongea tu kwanza? Nataka namba ya mganga wa Diva the Boss. I say mmemkazia kweli kweli Diva mpaka atakuja ajiue bure. Wamwache jamani, Diva anakuelekea atakuja kuchanganyikiwa kwa haya maneno ambayo anapewa na huyu dada wa taifa. Wasema walai kwenye mapenzi usitake ushauri wa watu. Yeye kila siku hapa anaposti mtu akikuchiti move on, huku yeye amechitiwa mara laki Mara milioni, hata kumove on ameshindwa. Wasema yani huyu kwani wasema kama Mange kama Mange, yani dada wa taifa ni moja tu, hajawahi tokea mwingine. Wasema hebu achana nalo hili lishangazi mandazi, mwache azeeke na huzuni wake. Mtu gani hajielewi? Yani popote yeye anawaza tu mizagamuo. Bondo lenyewe ni la jelo, ukisoma kidogo kwisha habari yake. Haya, ukimfinishi sasa itakuwaje? Jamani, naombeni tufanye hivi, subirini nipate pesa kwanza ndo mje umfinishi vizuri. Nyote mna makosa hapo. Mange mwache dada wa watu, kaamua kutulia na ndoa yake halali. Na Diva mwache mwanamke mwenzako, kwani ushasahau yalowakuta wenzako kabla yako na yalokukuta wewe mwenyewe pia. Mwanaume hawa usijigambie naye hata siku moja, anabadilika dakika moja tu na anakuacha vibaya mno. Hanaga msimamo hivi, mlisahau vile alivyomtukanaga Diamond na kujiapisha kwamba hawezi fanya kazi kwa Diamond. Leo hii amerudi tena kwa Diamond. Huyu mwanamke hana akili vizuri. Diva kapata pa kubonyeza, yeye katoboa. Wasema huu mbea jamani, niliposoma inafutwa he, nikasema acha nizime gas kwanza nikasome. Huyu bado hajakoma, kumbe bado limkute bwana, limkute kubwa zaidi ya lile, ndio atajua kwamba wanaume si watu wazuri. Wanasema kwamba Damange mwache kashachunda huyo, tupe mambo ya shemu wetu na Hamisa. Hizo ndo habari za mjini, lakini huyu achana naye kabisa, hana chochote cha kutufurahisha sisi. Anasema mganga ni kiboko ya Diva. Nyie Diva anaweweseka kama hajawahi okay, anamuonea wivu jamani, kumbe anatakiwa kumuonea huruma jamani. Huyu mwanamke ana shida. Kumbe Diva mimi pia mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, wanatukana hadi sio poa, wanamtukana hadi sio vizuri. Mambo ni hatari, mambo ni kufuru bwana. Hayo ni maoni ya watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa kabisa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja aki bless. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments kuendelea kuenjoy zaidi.